Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Zimelipiwa.
Kwa hiyo tutazipata taa kwa wakati kama tulivyokubali.
Taa zitapatikana kwa wakati, mheshimiwa.
Sawa.
Ya, nilifanya kikao na mkandarasi meja lakini na wa maina, tulikubaliana kwamba taa zikiweza kutoka leo hapa kazi itakuwa inafanyika usiku na mchana ili tuweze kuzifunga.
Sasa nitaomba ripoti ya kazi mpaka tarehe 1 Oktoba imfikie katibu mkuu tarehe 1. Mimi nitakuja hapa tarehe 2 kufanya ukaguzi kila sehemu, nikiwa na rais wa TFF, nikiwa na BMT, nikiwa na wadau wengine. Na kwa leo tutakwenda kukagua sehemu moja tu hapa juu VIP.
Ukija kwenye symmetric kabisa ya center line, kuna sehemu kwa ajili ya mgeni rasmi ambao proposal ilikuwa ni atakuwa na viti vitano, kwa maana kiti kimoja cha mgeni then wawili wawili. Alafu nyuma pana distance ya kama 2 meter pako wazi tu, then zinaanza zile stage. Kwa stage zipo hapa nyuma, lakini na pembeni huku na huku zimejaa stage ambayo kwa capacity ya sasa hivi tulionayo hapa kwa ukubwa eneo imetupa around watu 100 kama sikosei, 120 kind of ndo capacity tulioiweza kuipata.
Tunaweza tukaiona hiyo michoro?
Yeah, na
Basi tutaiomba hiyo michoro. Sawa.
Hapo chini kutakuwa na level ngapi?
hapa chini pana level mbili, tuna level hii, tuna level nyingine hiyo ya chini.
Kwa sababu waziri hapa peke yake palikuwa na watu 110. Sasa kwa vile level mbili kuwepo. Sasa kwamba kuwe na sofa ili angalau watu wapungue, kwa sababu hii ni VVIP. Nataka iwe kama VVIP. Sasa VVIP haiwezi kuwa na watu zaidi ya 100. Itakuwa tena sio VVIP. Lakini pia ni kuboresha sehemu za VIP. Tukija labda tutaangalia na kwenye media tribunal inahama juu kule.
Media Tribune inahamia kule juu, tayari wameshaanza kujenga tayari.
Lakini si viti vyote ule nani mkubwa, viti vyote vinatoka hivi.
Viti vyote hivi vipo kwenye scope ya kutolewa, na tunapofunga sasa hivi zile folding ni kiti cha kujikunja. Kwa hiyo na ndio imetuletea hata gharama, kwa sababu structure iliyopo hii ni ya kitu ambacho hakijifungi. Kwa hiyo ukileta cha kujikunja, maana yake structure nzima inatoka. Kwa hiyo maana yake
Kwa nini hambakishi hivi hivi mnaweka vya kujikunja?
challenge ilikuwa ni kwanza tuliangalia viti vimekaa muda mrefu, kwa hiyo vimepigwa jua, vimeanza kupasuka vyenyewe, lakini kwa sababu sasa hilo maana yake kuna uhitaji wa kubadilisha, tukaona kwamba vya kujikunja vina faida kwa sababu vitakuwa na faida ya motion ya watu wakishangilia wanasimama juu ya viti. Kwa hiyo kikijikunja viti kinamletea usumbufu, ili apande lazima adhamirie kukikunjua apande. Tofauti na sasa hivi mtu anasimama anaanza kurukaruka.
Hii itapunguza capacity ya uwanja.
Hapana, hapana, size ni ile ile.
Hapana.
Yes, alafu vile sasa vya kunani hata jua ile impact ya sunrise itakuwa ni ndogo. Yes.
Wanapata tabu kuona uwanja.
Mtu akikaa hapo hawezi kuona. Ukikaa hapo unaona mechi gani hapa? Na hili jamaa ndo limekaa hivyo.
Kwa hiyo hapa itabidi patumike taratibu yetu.
Yani ni long term.
Ya.
Hapa ni pazuri kwa ile.
Kabla ya AFCON.
Ndio maana kusema hebu tuje tupate the test of it.
Wizara ina ukarabati ya viwanja vingine maeneo tofauti, lakini pia ina baadhi ya shule ambayo inataka kujenga, na proposal kwenye shule tumefanya kijukwaa kidogo kama kile cha Mazengo kwa ajili ya, kwa sababu mahitaji ilikuwa ni changing room. Kwa hiyo kwenye kuweka kucheza na space vizuri, tukaona hizi changing room tunaweza tukazipa kijukwaa kidogo. Kwa vile vyote vinaweza vikafungwa, lakini na baadhi ya stadium ambazo ni ndogo, kwa sababu kuna viti.
Uhuru tunafunga hivi au ni vipi ya Uhuru?
Uhuru sisi tumepropose vipya, Lakini
Kwa hiyo tunakwenda kwenye vile viwanja vya upgrade, vile viwanja vitano.
yes, ambao mosi kwenye karibu viwanja vitatu vinaweza vikachukuliwa kutoka hapa.
Kwa mfano 10,000 10,000 vinatosha. Sasa viking'olewa vizuri ni nafanya. Jamani, afu Mkwakwani kiko, msije mkasema kwamba Mkwakwani nimepeleka mimi, sio mimi. Ni wizara imesema.
Ukarabati unaendelea vizuri. Kabla ya kuja leo, tulivyokuja mara ya mwisho tulifanya ukaguzi na katibu mkuu na mkandarasi na mshauri mwelekezi, tulikuwa tuko chini kidogo, lakini sasa tunakwenda vizuri na tunaamini mpaka watakapokuja CAF kwa ukaguzi wa tarehe 5 Oktoba tutakuwa ni zaidi ya 96%. Kwa hiyo ukarabati unakwenda vizuri. Tumekuja kujionea tu kiufupi, lakini tutafanya ukaguzi wa kina tarehe 1 ili tuweze kukagua kwa undani zaidi. Tunaamini kabla ya mechi ya tarehe 20 Oktoba kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri. Huu ni ukarabati wa awamu ya kwanza ambao malengo yake ni mechi ifanyike tarehe 20 Oktoba. Lakini baada ya tarehe 20 Oktoba tunaendelea na ukarabati mkubwa mkubwa ambao sasa utafanya uwanja huu uwe wa kimataifa zaidi. Maeneo ya VIP itafungua viti vile vya kujikunja hivi. Tutafanya ukarabati, mmeona kule vyooni kila kitu kinatolewa kinawekwa kipya. Tutaongeza lifti nyingine na kuimarisha mambo mengi zaidi. Taa tunaweka nyingine, screen ile pale ile inatolewa inawekwa screen nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda vizuri zaidi, uwanja wetu unakuwa wa kisasa zaidi. Ukarabati umekuwa mkubwa kwa sababu toka umejengwa miaka 17 iliyopita hawajawahi kufanya ukarabati. Rais wa FIFA atakuwepo. Sasa rais wa FIFA akiwepo, maana FIFA nzima ipo hapa. Rais wa CAF atakuwepo, na rais wa CAF akija, maana CAF yote iko hapa. Kwa hiyo FIFA na CAF zote zinahamia Tanzania. Sasa tutakachokifanya katika muda huu mfupi ni kuhakikisha uwanja, sehemu ya kuchezea, taa, screen, sehemu za kubadilishia nguo.
Media
Maana kuna vyumba viwili huku na viwili huku kwa ajili vya kubadilishia tu. Kuna vyumba vya madaktari huku kiko na huku kipo, vyumba vya marefari, kuna sehemu ya huduma ya kwanza, sehemu za mikutano kule chini, sehemu za video
mkutano VAR
assistant referee ile VAR nayo tunaiboresha, lakini sehemu ya anti-doping kule sehemu ile ya kupima madawa ya kutumia nguvu michezoni tutaiboresha. Sehemu ya media inaenda kuwa nzuri kuliko ambavyo sisi tumewahi kudhani, inaenda kuwa nzuri. Kwa hiyo press conference zetu sasa na makocha zinakuwa kiwango kile cha FIFA. Rais wa FIFA atakuwepo. Sasa rais wa FIFA akiwepo, maana FIFA nzima ipo hapa. Rais wa CAF atakuwepo, na rais wa CAF akija, maana CAF yote iko hapa. Kwa hiyo FIFA na CAF zote zinahamia Tanzania. Sasa tutakachokifanya katika muda huu mfupi ni kuhakikisha uwanja, sehemu ya kuchezea, taa, screen, sehemu za kubadilishia nguo.
media
Maana kuna vyumba viwili huku na viwili huku kwa ajili vya kubadilishia tu. Kuna vyumba vya madaktari huku kiko na huku kipo, vyumba vya marefari, kuna sehemu ya huduma ya kwanza, sehemu za mikutano kule chini, sehemu za video
mkutano VAR.
assistant referee ile VAR nayo tunaiboresha, lakini sehemu ya anti-doping kule sehemu ile ya kupima madawa ya kutumia nguvu michezoni tutaiboresha. Sehemu ya media inaenda kuwa nzuri kuliko ambavyo sisi tumewahi kudhani, inaenda kuwa nzuri. Kwa hiyo press conference zetu sasa na makocha zinakuwa kiwango kile cha FIFA. Lakini pia tutakaribisha hapa VIP. Sasa hivi viti vingine vyote ni awamu ya pili ndio tunaenda kuvingoa vyote. Kwa hiyo mechi itakapochezwa awamu ya kwa hii tarehe 20 hivi viti vitakuwepo, lakini baada ya hapo ndio tunakwenda kuvingoa tuweze kuweka viti vya kisasa na tufanye ukarabati zaidi, tufunge na lifti nyingine na kule zile vyumba vyote kule vile tunaenda kuifanyia maboresho makubwa sana, zinakuwa ni corporate cubes.
Yani mashirika na taasisi, mahoteli na nini itakuwa inanunua zile mwaka mzima. Kwa hiyo zikiwa na wageni wao basi wanakuja kuangalia, sisi tutakuwa tushamaliza nao, tumeweka hela yetu mfukoni kwa mwaka mzima, wao wanafanya mambo yao. Kwa hiyo sasa hiyo ni kwenda kwenye awamu ya pili ambayo ndio kubwa na itachukua muda mrefu. Sasa hivi nguvu zetu zote tunazielekeza tarehe 20 ngoma iweze kupigwa hapa.
Mimi nishukuru serikali. Serikali yetu imekuwa sikivu. Baada ya kwamba tu tayari tunaanza kutafuta bidi, ukarabati ukaanza. Lakini pia kuna mtu hatujamtaja, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Baada ya kusikia tu wiki hata mbili hazikufika, uwanja wa Amani ukafumuliwa, na kwa taarifa zilizoko kwamba Disemba uwanja utakuwa uko tayari na wakaguzi walipita, na hatutakuwa kwamba lazima kituo kimoja kitakuwa Zanzibar, huku kwingine Dar es Salaam lazima, Zanzibar lazima, huku kwingine itategemea kipindi hicho. Lakini pia tukiwa na viwanja vingi zaidi, hatujui hali halisi kipindi hicho 2027 itakuwa vipi, kwa sababu viwanja vinavyotakiwa kwa mashindano haya ni 6 tu. Isipokuwa inategemea nchi moja ikawa haiko katika mazingira ya kufanya michezo, angalau mbili zikafanya. Lakini kwa nia yetu sisi tukiwa na viwanja vingi zaidi kufika 27, hata tunaweza tukakuta tuna viwanja vyetu 6 pia tunaweza tukaweza kuandaa wenyewe, lakini sio kwamba.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.